Tutaendelea na maongezi yetu.
Asante sana. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwa kifupi kinajulikana kama DMI. Ni taasisi ya elimu ya juu ambayo iko chini ya usimamizi wa Wizara kwanza ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini pia katika zile kozi ambazo tunatoa tuko chini ya usimamizi wa NACTE kwa kozi zinazoitwa NTA levels, level 4 mpaka 9, lakini pia tuko chini ya usimamizi wa TASAC kwa upande wa elimu ya mabaharia. Na chuo hiki kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 92 ambapo majukumu makubwa ni kutoa elimu na mafunzo ya masuala ya ubaharia moja, lakini la pili ni kutoa elimu na mafunzo kwa masuala ya bahari kwa ujumla wake, mbali na ubaharia, kwa sababu ubaharia ni jambo moja tu. Lakini kingine ni kutoa pia ushauri wa kitaalamu kwa serikali, vyombo vyake pamoja na watu binafsi kuhusiana na masuala ya bahari. Kwa hiyo taasisi hii ya chuo hiki kimesheheni professionals ambao wa maeneo mbalimbali ya bahari. Kuna wanasheria, kuna makapteni wa meli, kuna wahandisi wa meli, kuna watu wa uchumi wa bahari. Maeneo yote unaweza kuyaona au kuyafikiri kuhusiana na bahari, basi utayakuta pale watu ambao wamebobea katika maeneo yao. Kingine pia tunafanya tafiti mbalimbali na hata vitabu hivi tunavyoandika pia ni sehemu ya majukumu yetu kama ya huduma tunayoitoa. Kwa hiyo hiko ndio chuo cha bahari. Na katika kozi labda tunazozitoa, mwanzoni kabisa kilianza kwa kufundisha professionals kwa maana ya professional mabaharia. Baharia tunayemsikia mtaani sio baharia ambaye inawezekana ambaye tunamzungumza namzungumza mimi.
Kutoka kuchuoni.
Yes. Baharia aliyetoka chuoni ina maana amepata mafunzo. Atakuja pale akiwa na elimu yake. Huko nyuma ilikuwa hata akiwa ametoka darasa la 7 bado anaweza akaanza mwanzo kabisa, kwa sababu ile ni hands on, ni ufundi wa namna yake pia. Kwa hiyo ilikuwa anafundishwa darasani, akitoka darasani anaenda kupata mafunzo ya melini. Anaingia kabisa melini, kuna maeneo yake ambayo yatakuwa anayafanyia kazi. Kwa hiyo wamekuwa kwa vitendo baharini kabisa, anaingia kwenye meli.
Ni mafunzo kwa vitendo anayapata.
Kwa hiyo kutoka hapo anakuwa anaendelea, kuna levels na kwenyewe. Kuanzia wa chini kabisa, kama tunavyoingia kwenye ofisi unakuta kuna wafagizi, unakuta kuna secretary, unakuta mpaka unamkuta yule kiongozi mkuu kabisa. Na huko kwenye meli pia kuna uongozi wa namna hiyo. Na wote hao kuanzia level ya chini mpaka captain wa meli ndio kiongozi wa kwanza, utawapata wote wanafundishwa pale pale katika chuo cha bahari Dar es Salaam. Hilo ni eneo moja. Lakini kwa upande mwingine sasa tumeendelea kukua kwa maana ya kwamba tumeenda nje mbali zaidi, sio nje basi, mbali zaidi. Tumeenda mbali zaidi kwa maana ya kwamba kuna kozi nyingine zinazohusiana na masuala ya bahari zaidi ya ubaharia. Kwamba sasa hivi kuna kozi tunafundisha za sheria za bahari, kuna kozi tunafundisha za clearing and forwarding, unasema habari ya clearing and forwarding, wanaoshughulika na mizigo na documentation za kutoa mizigo bandarini. Lakini pia kuna watu wanaoshughulika na habari nzima ya uongozi katika nini wanaita bandari kwa mfano. Yes. Lakini pia kuna wakaguzi wa meli tunawafundisha. Meli hizi, ili meli ingie baharini lazima ikaguliwe kwanza. Lakini pia tunafundisha engineers ambao wanatengeneza meli pia. Ili meli iwe meli, kuna watu wanatia ufundi wao pale. Sasa michoro kama nyumba zinavyo tunachora kwanza ndio utatengeneza, hivyo hivyo basi na meli nazo zinafanyiwa hivyo. Kwa hiyo utaalamu wote unaweza ukauona au kuufikiri katika masuala mazima ya bahari, usafirishaji baharini, meli kama vyombo, lakini pia na huduma zilizoko around hapo. Zote hizo sisi tumejikita hapo, tunatoa elimu. Kwa hiyo upande huo pia tunaanzia kwa certificates mpaka master's degree.
Umezungumzia swala la sheria pia.
Ndio.
Kuna mwanasheria huko anasema sasa du, ajira si hapa. Kuna sheria nayo ina apply vipi huko?
Sheria ni sehemu hakika ya masuala ya bahari.
Na ndio maana kila kozi, karibu kila kozi tunayoifundisha pale lazima watasoma sheria. Kwa sababu utekelezaji mzima ni utekelezaji kulingana na sheria na taratibu. Ukienda kinyume na hapo huwezi. Kwa mfano, mnapozungumzia habari ya hata nyaraka tu zile zinazohitajika kwa ajili ya kutoa mzigo bandarini, kuna miongozo yake. Na ndio maana leo tunasikia TASAC amesema lazima uwe na document hii na hii na hii. Bandarini pale hata kupa mzigo wako kama huna kitu kinaitwa bill of lading.
Mhm.
Hivyo vyote hivyo sasa ni sheria, viko katika maandiko, sheria za kimataifa ambazo sisi tumeziweka katika mpango ambao unafaa kwa nchi yetu. Kwa hiyo tuna sheria za ndani ambazo zinasimamia hayo masuala yote.
Hivi kwa nini hiki chuo kimekuwa hakijulikani?
Kunaweza kuwa na sababu nyingi, lakini mimi naweza kusema moja, kwa sababu awali kumekuwa masomo yanayofundishwa zaidi ni ya mabaharia, watu kuingia melini. Bahari inaogopwa. Tuna bahari Tanzania, tumepakana nayo, lakini bahari inaonekana kuogopwa. Unasikia usicheze bahari, karibu na bahari, msicheze huko. Wakati wenzetu
Kuna majini huko.
wakati nini?
Utapotea tu. Kuna mtu alipotea miaka 10 hajarudi.
Chunusi.
Chunusi.
Chunusi mwenzangu mla watu.
Wakati nchi nyingine wanapeleka watoto wakiwa tangu wadogo wanafundishwa kwamba huku ndio kwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mtamfundisha mtoto atashika maji, hawezi kuwa na uoga huo baadaye. Sasa sisi tunasogezwa mbali na bahari. Kwa hiyo hilo linakuwa ni changamoto. Lakini chuo pia kimekuwa kimeanza, alafu kikaanza na ufundishaji wa hizo kozi ambazo ziko lazima mtu aingie baharini. Kwa hiyo kidogo ikawa ni changamoto. Na wakati huo pia miaka 78 hiyo, 78, 80, tunatambua kwamba ilikuwa ni changamoto. Ukisikia huyu baharia, kuna mabaharia walikuwa wengi wanaovuma ni wale ambao ni wazamia meli in fact.
Mm.
Hawakwenda shule yoyote, hawana ujuzi wowote, ila alizamia meli, akafanikiwa, akaenda Afrika Kusini, akarudi, basi amevaa cheni zake na nini, ndio baharia.
Ubaharia baharia.
Sasa huo ndio ulikuwa unajulikana kama ubaharia. Kwa hiyo ukimweleza mzazi wa namna fulani mtoto wake umlete kwenye chuo afundishwe ubaharia, sio rahisi sana. Kwa hiyo wengi waliokuwa wameingia kwenye ubaharia, ukiwauliza leo wa miaka ile, atakwambia either alikutana na kuna jirani alitokea kuwa baharia, kwa hiyo akapata kuzungumza naye, baharia aliyesomea, akazungumza naye, akaona yale maendeleo ambayo alikuwa anakuwa nayo, anapotea kwa muda, lakini akirudi unaona amekuwa mtu wa tofauti, maendeleo hivi na vile.
Ndio.
TV za kwanza kwanza labda nchini ziliingia kutokana na mabaharia waliokuwa wakifanya kazi nje kwenye meli za nje ya nchi na vitu kama hivyo.
Wakienda.
Kwa hiyo utasikia nyumba inajengwa pale, hela zinatoka wapi? Zinatoka kwa baharia, na mtoto wake baharia anafanya kazi sijui wapi. Kwa hiyo ikawa inatia chachu kwa wachache ambao walikuwa wanasikia. Kwa hiyo lakini sasa muda ulivyozidi kwenda, baada pia sasa ya kuweka mkazo kwenye maeneo mengine ya bahari, ndio tunafika mahali tunaona kumbe watu wengi zaidi sasa wanaanza kuelewa. Ingawa hata leo hii kuna mzazi ukimwambia, kuna watoto wanang'ang'ania kabisa, yani yeye anajisikia kutoka ndani kwamba mimi nataka kwenda huko, lakini wazazi wanaweza kuwatenga kabisa watoto wao kwa sababu ameingia kwenye ubaharia au sekta hii ya bahari.
Ubaharia.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa tunaendelea kuifanya ya kuelewesha jamii ili ipate kuelewa kwamba hii ni taaluma kama nyingine. Kama mwingine anavyoamua kuwa mwanasheria nchi kavu, basi kuna wanasheria wengine tumeamua kuzamia baharini. Na mwingine ataamua kuwa daktari, mwingine ataamua kuwa captain wa meli, ambaye ndani ya meli kule na yeye anafanyaga udaktari mdogo mdogo pia, surgery ndogo ndogo anafanya captain wa meli, wala hawatembei na daktari ndani ya meli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo imekuwa kidogo.
Ndio.
Alafu mwamko pia kwenye masuala mazima ya bahari ambayo nimeuzungumza mwanzoni, nafikiri hivyo vyote vimechangia kufikisha sekta hii ya bahari kuwa kidogo haikufahamika sana.
Sasa dokta amekuja na kitabu ambacho kinaitwa Uchumi wa Bluu, Fursa na Chachu ya Maendeleo.
Ndio. Uchumi wa bluu. Sahihi.
Yaani nikiangalia hapa sioni hiyo fursa, sioni hiyo chachu. Hiyo bluu naiona tu nasema una ile bluu bahari ile. Si mnajua bluu bahari, naishia kwenye bluu bahari.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kiko ndani ya kitabu na tunapaswa kukifahamu?
Asante.
Kwenye hiki kitabu kumesheheni fursa zimewekwa bayana. Kutokana na kwamba niliona ufahamu wetu wananchi Tanzania wa masuala ya bahari ni mdogo, nilifanya survey ndogo tu ambayo ikanionyesha hilo. Na mimi nimetamani kwa muda mrefu sana kuona hii sekta inakuwa nchini kwetu, kwa sababu baada ya kutambua kwamba kuna potential kubwa, kuna uwezekano mkubwa wa nchi kuendelea zaidi ya ambavyo sasa inaendelea kwa kasi zaidi kama tutatumia vizuri bahari tulionayo.
Sawa, tutaendelea hapo baada ya mapumziko haya mafupi.
Asante.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.